In a very simple question. Alafu ulipewaje title na hujamaliza kulipa shamba? Is that make sense, bro? Ulipewaje title na hujamaliza kulipa shamba?
Nilikuwa nalipa vizuri.
Nini nini na madawa za kulevya.
Na kwani mwanaume si lazima ajitegemee?
Na anasema hivyo askari akiwa wapi? Ati sababu ni ndugu yangu, sasa anaona siwezi mshika.
Kwa nini yako jubada juba?
So nitoke kwa kitu yenye si halali niwekwe kwa kitu halali. Yes.
Sasa si ndugu yako sasa hiyo mtaongea kama kindugu mkipatana nyumbani.
Eh. If
Tu sukisha kiburi, bora kiburi anda chini basi.
Eh.
Kila kitu
Nakumbuka hata alisema kuna opportunities za watu kwenda sijui ni Germany ama ni wapi, ile siku before nirudishwe.
Na
Hebu tazama, hebu tazama sura jamani.
Yeah, lakini babe, sidhani nime
Lamaya. Usitoe gwe tafadhali. Ni nini?
Nitoe, nitoe, nitoe.
Nenda na moto, mwili na moto. Shida ni nini?
Daktari ako wapi? Daktari.
Hey, daktari
Hai.
Si ndio ule mwenye mlikuwa si ndio ule mwenye mlikuwa mnatukana ndio ule pale.
Hai, tumeanza kujikuna haki.
Si mtumtukane sasa, ulikuwa mnatusi daktari.
Ah, nimekubali.
Ametoka hapa akinifuruka,
Hey, nimekubali.
Umekubali nini?
amenifuruka, amenifuruka.
Sasa Nish naye ndiye alikuwa amepanga hii mpango yote.
Eh?
Nish, ay. Nish ndiye alikuwa amepanga hii mpango.
Unaona tu vile anafanana?
Unaona vile anafanya?
Head over heels for that someone, someone. Head for the hills for nothing, nothing. Running scared, screaming at the top of my lungs in my many minds.
Yes, habari zenu jamani, namwamisi sana. Mnajua mnajiuliza maswali, oh, Masai anapotea. Si kupotea jamani. Unajua kesi ya Mr. Ben kwa kweli imekuwa ngumu sana. Sababu hiyo siku wakati tulitoka tukisema anakuja kuonyeshana shamba, maskara walikataa. Wakakuja wakamchukua wakamrudisha ndani. Sasa ikawa sasa tumsubiri kwanza mambo ya kesi ya shamba ya mambo ya hiyo mambo ya pesa ya wash wash kwanza waendelee kuzungumza. Sasa ikakuwa ni ngumu. Sasa unajua hatungeenda kushuti kwa polisi jamani, unasumanaelewa venye police station inakuanga. Sasa hatungeruhusiwa kwenda kushuti kwa polisi tuoneshane venye nani ako pale.
Rudi pande hii.
Unaona, sasa ikakuwa ngumu kidogo. Tukiweza kusubiri sasa, Lemani ndiye alinidugia mtambo jana, akaniambia ameenda kuongea na OCS pale. OCS wakaweza kumrelease. Hata unaona venye anafanana jamani, anafanana kama mtu mwenye ametoka sijui jehanamu ama ametoka wapi. Bro.
This is a very sad state of affairs, bwana.
Yes.
Very sad state of affairs. Naona mtu amenishika hapa amefurahia.
Mhm. Si, lakini si unajua bro, is your fault.
Mtu naita my blood brother.
Watu usiekelee bro yako. Is your fault, bro.
Si mi sijamshika yeye.
Hakuna hata kitu ya kuongea hapa bwana.
Mi sijamshika yeye.
Nimetoka station.
Ni makosa ndio imemshika. Wash wash, madawa za kulevya.
Alafu director tafadhali, tafadhali naomba wale maaskari walisema wasiwamulike wako pale. So tafadhali walisema wasiwamulike ndio hawataki kuonekana kwa kamera. So wamengojea Ben amalize tena wamchukue warudishe kwa station.
Daktari,
Yes.
Hebu hiyo kwanza si language napendelea.
unajua huyu mtu, hebu nyamaza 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 nyamaza.
Ati tena wanichukue.
Unajua,
Kwa nini tena wanichukue na ni shamba nimewaleta sasa?
unaona huyu mtu wakati tulikuwa pale alikuwa anazungumza aje? Sijui tuna daktari tusaidie tufanye kazi ya wash wash sijui nini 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 na madawa za kulevya.
Na kwani mwanaume si lazima ajitegemee?
Na anasema hivyo askari akiwa wapi? Ati sababu ni ndugu yangu, sasa anaona siwezi mshika. Ati hata akisema hivyo na mimi ndio anachomea.
Hapana, si ati lazima.
Anataka ionekane huko mimi ndio nasimamia yeye afanye ukora.
Sasa hapa Nairobi nisipotafuta njia yangu ya kutafuta pesa, nitakula aje?
Ah, bana, hapana. Hiyo sikuachi, hiyo sikuachi.
Nitakula kivipi?
Daktari, nani Lemana alienda kuongea na OCS wakarelease Ben akuja onyeshana shamba na shamba I think shamba ndio hii.
Sisikii vizuri kabisa.
Direct unaweza kumulika shamba ndio hii. So na Mr. Ben, hii shamba uweze niambia ati ina worth 600,000?
Bana, hii ni madharau kabisa. Of course not. Of course not.
Yes.
Hii shamba nimewaleta leo, nimetolewa station.
Yes.
Once again, sina kiatu, sina mshipi. I'm a prisoner of the state. Ati mambo ya wash wash. Am I the first one to do wash wash?
Sasa you are not the first one.
Na
Na bado anaendelea tu.
bado naendelea kuongea mbaya.
Sinakwambia huyu mtu anaendelea tu kuongea mbaya.
Ah, kwa sababu kulingana na venye ilikuwa tunatatua mambo, ilifika point nikuje nionyeshane shamba, kwa sababu mlisema title deed sio enough proof,
Yes.
Daktari,
lazima ni physically nionyeshe shamba. Si ndio hii nimewaleta kwa shamba.
nataka ukuwe na kikao.
Hii shamba iko na deni.
Hii shamba kwa kusema kweli, I got it for 1.5 million.
Yes.
Sasa unasikia.
Yes, ambapo hata sijakamilisha malipo.
Bado anaendelea tu na mambo yao.
Hii shamba ilikuwa unao pesa ngapi?
1.5 ilikuwa around 1.5, so bado unafaa kulipa 400,000.
Yes.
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 So ndio sasa nimalize kabisa kabisa ikuwe yangu.
Ndio maliza sasa yote complete.
Sasa mi juu nataka mambo iishe na sijui ni jambo gani inaisha. Sijui ni mambo ya station na mambo ya shamba.
Lakini bro, hebu ngoja nikuulize swali moja hapa tu, in a very simple question. Alafu ulipewaje title na hujamaliza kulipa shamba? Is that make sense, bro? Ulipewaje title na hujamaliza kulipa shamba?
Nilikuwa nalipa vizuri. Yes. I showed goodwill in payment.
Si unaona hawa watu wanipeleki na njia mzuri, daktari.
Hapana.
Hapo bro, hapo kuna question mark for real.
Una
Unapewaje title na hujamaliza kulipa shamba, daktari?
Hii shamba, hiyo pesa yenye anasema ya juu ni ya ukora, anataka afanye fanye ndio asipeane.
Hiyo ina make sense kweli? Oh.
Nimeshalipa more than three quarter the amount. Kwa nini?
Huwezi pewa title kama hujapata.
Hawezi pewa title bro kama hujamaliza kulipa shamba. That's a lie.
Huwezi pewa.
Tusidanganyane. Hata kama mtu ni rafiki yako aje. Hawezi pewa title kama hujamaliza kulipa shamba.
Na daktari, hiyo title inaweza kuwa ya forgery.
Kuna
Inaweza kuwa forgery.
Shamba ndio hii. Si tuko hapa.
title naye ni original kabisa.
Yes.
The title naye iko sawa. The problem ile hii pesa yenye anasema ati hajamaliza kulipa ndio kitu daktari amesema hapa.
Yes. Jameni, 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 jameni.
Kuna mali anacheza hapa.
Najaribu kutatua jambo, mnafufua jambo lingine.
Lakini ni ukweli bro.
Sasa ni kama mko kwa ujumla mnataka nirudi tu station.
Hata sema hapa na kurudi station bro.
Kitu ya kwanza, Lemayian ako na uwezo wa kukusaidia hata kama kesi imeshaenda beyond.
Yes.
Najua kesi ya pesa bandia si kesi kidogo, lakini wewe kwanza umepoteza mwelekeo, huna heshima kabisa.
Charge sheet yangu nimeona pale nimeandikiwa, hey.
Unaona vile unaongea ni kama unaongelesha kijana yako. Huyu ni ndugu yako na tayari ulimkosea hapo wa mbeleni.
Sasa
Ilifaa
Wewe uache tu, mimi
si mandugu
unyenyekee,
nitapambana na yeye.
wanasameheana.
lakini kesi unyenyekee, sasa unapanda kupanda.
Mimi niko na yeye. Mimi ndio niko na yeye.
Sasa ukipanda hivyo my friend,
Nitaonesha hiyo madharau yake mahali na
Mandugu wanasameheana.
utasaidika kweli?
Sasa ni mkono niko pingu.
hakuna msamaha.
Kusameheana sio
Hakuna msamaha.
Sina.
kupanda, lazima unyenyekee ndio uone vile unaweza saidiwa.
This is the first step of kunyenyekea. Si nimewaleta kwa shamba, daktari uko hapa na sisi, you are witness.
Umetuleta shingo upande mpaka unaanza kuweka mambo ya karama yenye hakuna. Hii pesa yenye unaongezea ni ya kazi gani?
Hey, jamani.
Unaongezea pesa ati iko na deni, lakini hakuna deni.
Nimesema vizuri na mi hata hakuna kitu ya kusema. Nimekuja hapa kama my brother anataka achukue hii shamba, hata aiuze, hata yeye aiuze.
Shamba iko na deni.
After kuiuza, in fact anipee hiyo ya juu yenye bado nilikuwa nimebaki nayo.
Shamba iko na deni. We Lenana, wewe utachukua shamba iko na deni?
Ungesema unapeana shamba na title wa subtract ile amount yenye ulitoa ama yenye unadaiwa, balance upewe, lakini hii porocho porocho haiwezi kukusaidia.
Lakini si nimesema hivyo.
Unajua shamba sasa, kuanzia leo hii kuna kinga nataka kuweka hapo, usikanyage hapa.
Sasa tena ni shamba yangu mnaninyang'anya.
Si shamba iko kwa mikono ya Lemayian.
Yeah. Si ni iko kwa mikono yangu.
Tumekuja kufanya nini hapa? Kuona na kuenda inasaidia nini? Umekuja ku hand over.
Yes, nimekuja ku hand over, but you are complicating the matter again.
Ukihand over mali ni yako ama ni ya
Wewe ndio una complicate the matter kwa sababu wewe unaleta na kwa shamba, shamba iko na deni, hausemi ukweli, unapeleka watu hivi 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 hivi.
Lemayian.
Yeah.
Nimewaleta kwa shamba.
Hii shamba ina deni. Ile pesa yenye anasema hajamaliza kulipa, hiyo shamba hakuna pesa yenye amesema hajamaliza kulipa. Ben usema tena kuona, but I'm telling you the fact bro. Hiyo pesa unaongeza juu unasema hatujamaliza kulipa, hiyo pesa hakuna mahali hujamaliza. Hiyo shamba hakuna mtu anaweza kupatia shamba Nairobi hii hatujamaliza kulipa hata kama umbakisha shilingi 2.
Oh, kwa hivyo ni anataka pesa, anataka iongezeke ndio akitoka akuwe na kitu.
Anataka ile pesa iongezeke ndio.
Ah, hiyo hakuna, hakuna kitu kama hiyo.
Yes, Lenana Masai, you are a smart person.
Yes.
Hakuna kitu kama hiyo.
Ndio maana nasema hivi, nasema akiweza claim hii shamba na yeye auze, estimation value ya hii mwaka ya 2026
Yaani bado anataka kuniibia.
Yes.
imeenda juu. Property value imeenda juu. Of course ndio nataka in case aiuze na mimi anipe hiyo ya juu. Yes.
Sasa nimpe hiyo ya juu aje?
Basi.
Sasa niko na familia na niko.
Lakini mi naona kwa upande ingine pia ako isipokuwa anakuwa analeta kama mchezo ka kudanganya hapa na pale, lakini kwa upande ingine naona ako right.
Yes, for what I bought it for and what you will sell it for now ni tofauti.
Ufanye ile pesa unadai, unaweza uza hii shamba alafu uchukue.
Na kama sitaki kuuza,
As kama utaki kuuza basi hiyo pesa inaita sasa mtaelewana kama ndugu. Hapo sasa mimi sitaingilia.
Hapana, itabidi uingilie.
Hapa sasa mtaelewana kindugu.
Huyu sioni kama ananielewa kindugu.
yeye chenye atafanya hata utakuwa hapo. Unajua uko kwa mikono ya sheria saa hii uko unaenda jela.
Daktari, naomba hata Daktari, naomba unisaidie.
jela lazima aende
Daktari, naomba unisaidie.
Jela unaenda. Sasa chenye atafanya akitaka akupe, akitaka asikupe.
sababu ya madharau.
Unajua unaenda kwa miaka ngapi?
Daktari, leo unaona nakuwa mpole. Leo unaona mi ni mtulivu, mi ni mpole, nishaona sheria.
Na unasimama hivi vizuri hivyo, simama hivi.
Na daktari, mi naomba bado unaweza kunitetea.
Unaona sheria vile inafanya kazi.
Bado unaweza kunitetea.
Nilikwambia sheria iko. Chenye unafanya Ndiye itakuambia utafanya nini kesho.
Yes.
Nilikuonya hii maneno hukusikia. Naona sasa hivi vile unasungushwa ni kama mtu mwenye hata hajaenda shule.
Kabisa.
Na ni daktari huyu, ni daktari, imagine huyu ni daktari mkubwa.
Kijana.
The whole doctor. Sasa ona nikifanyiwa hivi.
Doctor, unaingilia biashara yenye ikusaidii.
I've been reduced to this.
Na nilikwambia siku Mr.
My friend.
Ben, wewe kama ungekuwa mtu mzuri na mtu ambao unanyenyekea, ungekuja ambie daktari, daktari, mimi ni mtu nimesomea udaktari. Akufanyie nini? Akutengenezee kazi yako, hata akutengeneze ufanye kazi kwa hospitali kubwa. Lakini sasa mwenyewe umeanza kuleta mambo kombo kombo. Lakini daktari, unajua si hata mtu anakuanga na mambo mingi. Still bado mnaweza ongea na mkielewana.
Yes.
Yes.
Ndio ni ukweli sana.
Bora tu usukisha kiburi, bora kiburi anda chini, basi kila kitu
Yeah. Nakumbuka hata alisema kuna opportunities za watu kwenda sijui ni Germany ama ni wapi. Ile siku before nirudishwe station, sina niweke kwa moja. I have the qualifications. Sina daktari.
Okay, kukuweka kwa nini yako jubada juba.
So, nitoke kwa kitu yenye si halali, niwekwe kwa kitu halali. Yes.
Sasa si ndugu yako sasa hiyo mtaongea kama kindugu mkipatana nyumbani.
Hey.
Mimi kwanza lazima akienda jela kwanza afungwe, siku yenye atatoka I will consider that.
If I tell you hata venye natolewa kwa Land Cruiser nikiletwa hapa.
Nita consider. Juu nitajua amepata discipline. Sasa mtu ametoka kwa wash wash na dawa za kulevya, umpeleke na kuna wakora wengine huko hatari hata kumuliko. Niambie sasa kutakuwa namna gani? Eh?
Huyo Mr. Ben anaweka kirashi yenye haina umuhimu.
Can you risk we, can you risk it yourself? Can you risk it?
I am reforming, bro.
Yeah?
I am reforming.
Hapo na ni ngumu kidogo.
Ile kirashi unaweka uko tayari.
Yani from a frying pan straight into the fire. Can you risk that?
I am reforming. I am reforming. Haimaanishi nitakuwa kwa mambo ya yenye si halali all.
Hapana, hiyo kwanza mpaka kwanza utaenda huku kwanza ukae kae huku upate discipline kidogo. Alafu ukishatoka sasa tutajua hiyo maneno. Ni hivyo tu.
Hiyo charge sheet si nyepesi.
Lakini sio sasa. Not now.
Hiyo mambo ya money laundering si nyepesi venye mnaonea hivi. Kwa sasa mi siko vizuri.
Mimi nilikuwa na uwezo wa kukusaidia, lakini kuna vitu vingine wasiingili.
Daktari, naomba sana daktari. Daktari, bado uko na uwezo.
Naona vitu kama hii, makosa kama hii wasiingili. Wacha sheria yenyewe ifanye kazi yake. Unajua kuna makosa ingine Masai.
We, excuse me. Na unajua siruhusiwi kusimama na mabusu hivi masaa mingi hivi. Lazima arudi kule saa hii. Anatakiwa arudi.
Sasa si ndio wale si ndio wale, ndio maana niliambia director walisema wasomulike na kamera wako pale wamesimama.
Oh, naniita maabusu.
Kidogo tu jamaa, tuko almost kumaliza, tuko karibu kumaliza, alafu wakuja
Ona vile ananipeana tu bwana.
Si makosa yake kukupeana bro. Hii ni fault yako, tusidanganyane. Hii ni fault yako bro.
Naona sasa nyinyi watu wa kusimama na ukweli. Hata mimi ni mtu wa ukweli sasa.
Yes.
I'm reforming. Shamba nimekuja kuonyeshana, I'm ready to hand over as it is to process documents.
Yes.
Hata kama ni mawakili mnataka kuleta wasome hizo documents kila clause, tuelewe kila kitu. Hiyo clause ya 400,000 wewe umeelewa vile nimemaanisha. Imaanisha akiweza kuiuza na mimi nipate hiyo ya juu. At least ni profit. Manake pia nimekuwa nimeshikilia hii shamba.
Unajua Lemayan si mtu anaweza kula kitu ya haramu. Ile kitu Lemayan anafuata hapa ikisha kuwa through, ile pesa itabaki juu yote, I'm sure 100% atakupatia. Mimi siona hapa kama kuna shida. Ama naja la Mr. Lemayan.
Ni kweli.
Lemayan si mtu atakula kitu ya.
Lakini bado nitaangalia kama nitampa. Unajua ile hasara amenipeleka huyu mtu.
Kuwa tu na hiyo roho mwepesi ya kuangalia.
Si aliharibu boma yangu iliisha. Si huyu sasa ndio mimi nimehangaika nimerudi kwa kiwanja.
Yes. So daktari.
Hii ndio aina ya mikosi yenye nilikuambia itakuandama, itakuandama kabisa. Makosa unakumbuka maana vile nilikwambia hiyo mikosi itakuandama, ikuandame, ikuandame mpaka sheria yenyewe kunyoroshe.
Nakumbuka.
Najua ni kitu iko disappointing sana graduate akisungushwa sungushwa bila kiatu namna hii, Hmm?
Daktari, usikuwe na hiyo. Daktari, usiongea ni kama unalaani. Usiongee ni kama unanilaani.
Na ukionywa kitu huwezi sikia, unaweka kirachi kwa ndugu yako tayari ulimkosea, badala ya kunyenyekea unaendelea kupanda.
But I still had time to reform. Mi akaniitia mapolisi.
Sasa we panda tuone si wewe na sheria nani ako juu, uka are you above the law?
I can't be above the law.
So
Daktari, endeleeni, naona Lemayan.
Ona hata vile nimekaa, sijabadilisha nguo masiku kadhaa.
Ule askari anaitwa ni.
are you ready to hand over?
Yes, I'm ready, I'm willing.
Na balance Lemayan, nyinyi ni mandugu, hata kama kijana ako na kiasi kubwa, wewe mwenyewe utajua vile unaweza mjenga kitu.
Yes, naomba. Daktari, tafadhali ongea naye.
Nilikwambia hiyo I will consider. Nita consider.
Not a must.
Not a must, but I will consider that.
Can't you just consider here I am handing over the
No, no.
Not a must, hata consider.
title deed?
Si kama umeelewa hiyo.
No.
So shamba iko kwa mikono ya Lemayan saa hii.
Kuna kinga nataka kuweka.
Bado wako.
Unasikiza vizuri kweli?
Wako si ndio wanasema Lemayan, wanasema mharakisho wanataka kuenda.
Si ndio nakwambia?
Siwezi Ndugu yangu, si hata angeniletea hata nguo tu nibadilishe.
Ile kinga nitaweka kwa hii shamba, my friend.
Hakuna kubadilisha nguo
Ona tangu hiyo siku hata nitakuwa na kunguni.
mpaka ushike adabu,
Mi na hii urefu hata sitoshei kulala kwa cell.
mpaka ushike adabu, mpaka ushike adabu.
Hiyo wasiwasi ako naye, anaogopa ogopa vile anatembeshwa tembeshwa mbele ya watu wake.
Haikai vizuri.
Na unasonga hivi, unasonga hivi, unasonga hapo.
Sasa sheria hivyo ndio utanyoroka. Hivyo ndio utanyoroka.
Sasa si unasimama hapo.
Hivyo ndio utanyoroka. Acha tuweke hii shamba kinga Maasai. Anaweza pita pita huko akipata ama mjengo ama maendeleo inaendelea hapa, aanza kuleta shida. Ukikanyaka hapa hivi ama ulete perepere mingi kwa hii shamba, utanitafuta na tayari shida itakuwa imekupa.
Nimekupata.
Mimi mahali nimeweka kinga, nikitoa onyo na kwanga nimemaliza.
Yes. So my people,
Daktari, unaweza nikinga pia kulingana na mambo ya koti. Hii kitu isiende mbele.
mumeona venye mambo yameenda, mumeona venye mambo yameenda pale.
Wewe utasikiza huko penye unaambiwa.
Shamba ambayo Ben alikuwa amenona pesa ya Lemayan ndio hii. So wenyewe wataelewana kama familia, sababu hii kuna mambo ingine hatuwezi ingilia kama familia, na daktari amesema anataka kuwekea shamba kinga pale in case labda Ben akuje tena kukilema baadaye kimramba mwenyewe. Anyway jamani, Mr. Lemayan, mi nimeshukuru sana kwa ile upole ambao umekuwa nayo na umeonyesha at least umevumilia sana, so najua at least sahii
Si nimevumilia sana. Nimevumilia ya kutosha.
Lakini.
hata uki travel sasa kila kitu iko sawa.
Si songa hivi, songa songa. Sikasimama hapo.
So my people, jamani, mimi nawapenda sana. Mmeona venye mambo yameenda, Beni vitu zake zimepatikana, isipokuwa tu kuna zile minor minor things, alafu sasa tuanze kumrelease aende. Anyway, jamani, mimi nawapenda sana. Shukran, till next time.